Huyu unaungana naye? Game imalizikia hapa hapa.
Anaungana naye. Inamalizikia hapa hapa, lazima imalizikie hapa hapa, maana isipomalizikia hapa hapa kule ugenini inaweza kuwa mbaya tena.
Sasa wewe unawaambia, unawashauri nini viongozi wako wa Yanga?
Na washauri mechi ya kesho wajipange vizuri ili tuweze kupata ushindi kuanzia goli 3 kwenda mbele.
Nani ambaye unamuona kesho anaweza akawa tishio kwenye kikosi cha Yanga Afrika mkawafunga Africain?
Pale kuna watatu, Fistoni Kalala Mayele, Faisali Toto pale, Aziz Ki kama kawaida yake anamaliza mechi mapema.
Kaka unatikisha kichwa, kuna kitu la kusema?
Mimi sina cha kusema, ila nachosema mechi imeisha, wanakufa wale 3-0.
Tatu.
Bila.
Nyinyi ndio mnaendaga na matokeo yenu ujue nyinyi.
3-0.
Ikitokea hapa tofauti hapa mnaanza kulalamika.
Hawachomoki wale, tushafanya makosa, tusharekebisha makosa, wale hawachomoki tena. Kimataifa safari hii tunataka tuwashangaze. Unbeaten kama wanavyosema inahamia kimataifa.
Unbeaten wakati wanasema waamuzi wanakuwa upande wenu.
Hapana, hapana, sio kweli.
Wanasema eti lakini.
Sio kweli, sio kweli. Ni madhaifu tu kwa sababu wale waamuzi nao ni binadamu kama binadamu wengine. Anapofanya makosa uwanjani anakuwa katika sehemu ya kibinadamu. Makosa sio kwa timu yetu tu, kwa timu zote za Tanzania hapa zinazoshiriki ligi kuu makosa yanaonekana. Kwa hiyo nao tusemaje?
Kawaida. Unaitwa nani?
Naitwa Samson Balali.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Shauri Kudea.
Bwana, hapa katika meza ya magazeti hapa Sudani Tandika hii Temeke, na umewasikiliza wadau wakizungumza hivyo, wakichangia kuelekea katika mchezo wa kesho Yanga Afrika dhidi ya Africain wa Tunisi. Wale ni play off kusaka tiketi ya kuingia hatua ya makundi kombe la shirikisho. Matokeo yatakuwaje mimi sijui. Jina langu David Felicia, nyuma ya kamera Will Mtumbaya, Will Ven hapo akaweka kila kitu kikiwa sawa. Kutoka hapa katika meza ya magazeti Sudani hapa Temeke Tandika, mimi niseme sina la ziada, nikushukuru, lakini kubwa zaidi wewe subscribe hapo, comment, like ili uwe mwanafamilia na mdau mkubwa wa J&R Mtita TV.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini Super Platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.